Tumeshuhudia makundi mbalimbali au watu mbalimbali na baadhi hata ya vyama vya siasa vikihamasisha wananchi wasiende kupiga kura, vikihamasisha wananchi wasusie kwenda kupiga kura. Ninyi waandishi wa habari ni mashahidi, haya mambo yanaendelea kwenye media mbalimbali za online na hata huko kwenye mitandao. Sasa kitendo kinachoendelea ndio kimetufanya sisi leo hii kuja hapa, lakini ukiangalia, nimejaribu kufuatilia sababu zao za msingi, ni hakuna, ila utakuja tu kuona kuna sababu za uchu wa madaraka. Ukiangalia kuna wengine walishaikuwa viongozi, wameona hapo katika mifumo ya kuwa viongozi wakubwa, basi kwa sababu ule uchu waliokuwa nao imekuwa sasa ni watu wa kwenda kufanyaje, kuhubiri Tanzania kutokuwa na umoja. Lakini kuna wengine wanaona kabisa ni maslahi binafsi, kuna vitu binafsi ambavyo wao wanavijua huko kama wakubwa, sisi wananchi wa kawaida hatuvijui. Sasa wamevikosa vile vitu ambavyo vina maslahi binafsi, wanakuja kukimbilia kwetu kutaka kuhamasisha tususie ili zoezi. Lakini wapo watu unaona kabisa ukiangalia kwa jicho la mbali kuna influence ya watu wa nje, kwamba anahamasishwa na baadhi ya taasisi au nchi za nje katika kuhakikisha kwamba anavuruga uchaguzi mkuu ambao upo kikatiba. Lakini sababu nyingine inaendelea ni unaona kabisa kuna chuki binafsi baina ya watu wanaohamasisha hivyo vitu, lakini hiyo chuki ipo kwao na baadhi ya viongozi wakuu wa serikali. Sasa zile chuki walizokuwa nazo kwenye mioyo yao wanakuja kutushirikisha na sisi, aidha kwa kupa taarifa ambazo hazina ukweli, ili na sisi tuwachukie au viongozi ambao kwa namna moja au nyingine sisi ndio tunaishi nao. Takwimu za INEC zinaonyesha kuna Watanzania milioni 37.6 ambao wamejiandikisha kupiga kura katika uchaguzi wa mwaka 2025. Wana vitambulisho milioni 37.6. Lakini ukiangalia hizi taasisi au makundi binafsi yanayohamasisha uchaguzi usifanyike, wapo wanaotoka kwenye vyama vya siasa, lakini wapo wanaotoka watu binafsi. Sasa tukajaribu kuangalia katika watu milioni 37.6 out ya wale milioni 60 au milioni 37.6 ndio wana sifa kupiga kura. Sasa ukija waliokuwepo kwenye vyama vya siasa kwa namna moja au nyingine, aidha ni wanachama au wafuasi waliokuwa registered, unaona kabisa hawazidi hata milioni 18. Sababu ukifuatilia labda ni Chama cha Mapinduzi ndio kina watu milioni 12 plus kwenda milioni 13. Wengine data zao hazijakuwa wazi, lakini hawafiki hata milioni 18. Kwa hiyo kuna Watanzania zaidi ya milioni 20 wao hawana chama chochote, ni wapo ambao wanatamani tu kuona maendeleo yakiendelea, lakini wanatamani kuona tuwe na amani na mshikamano kulikoni na huu uhubiri unaoendelea kwamba kutaka kutuvuruga sisi. Kwa hiyo tukasema sisi hawa wanasiasa tunawaacha. Hiyo milioni 10 na ngapi, sijui 18, siku tunaacha. Sisi tunaenda kudili na hawa Watanzania milioni 20 plus. Tunaenda kuwahamasisha kushiriki uchaguzi mkuu, tunaenda kuhamasisha kutekeleza takwa la kikatiba la nchi yao, tunaenda kuhamasisha kwamba kipindi hiki ndicho kipindi cha kusema shida zao ambazo zilizobaki, kwa sababu zipo shida zinatatuliwa na shida ziishi. Kwa kuna matatizo au kuna changamoto, ndio kipindi hiki cha kuyasema, mlifanya hiki au kilifanyika hiki, lakini bado hiki. Kwa hiyo sisi ndio tunaenda kuhamasisha hao watu washiriki uchaguzi mkuu na wakizi takwa la katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.